Huko Arusha, mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo zimeathiri kipande cha barabara iendayo katika chuo cha mafunzo ya maafisa wa kijeshi TMA kilichopo wilaya ya Monduli mkoani humo na kusababisha baadhi ya sehemu ya barabara hiyo kuweka nyufa zinazohatarisha usalama wa barabara hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ameandaa taarifa zaidi.
Viongozi wa halmashauri ya Monduli mkoani Arusha wametembelea eneo la barabara inayounganisha makao makuu ya wilaya na maeneo mengine, ikiwemo moja ya barabara inayoonyesha dalili ya kuzama. Mkuu wa chuo cha maafisa wa kijeshi cha TMA kilichopo wilayani Monduli mkoani Arusha, Peter Masao, amesema waligundua eneo hilo kuwa linaonyesha dalili za kukatika muda mrefu na linasadikiwa kuhusiana na athari za tetemeko lililosababisha na ufa chini ya ardhi.
Kimsingi hili swala tumeliripoti kuanzia mwaka 2015 kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati au kutafutiwa solution ya hili swala. Hili linatokana, asili yake ni bonde la Ufa. Ukienda na hili bonde mheshimiwa, upande wa kambi yetu kule kuna nyumba zetu kama nne nazo zime crack, tulishaondoa watu kule zamani. Kwa hiyo ni asili ya bonde la Ufa na limeenda all the way. Tunachofanya assumption ni nini? Ukiangalia Kilimanjaro, Meru na Oldonyo Lengai kuna connection hapa.
Pia ameomba wataalamu kulifanyia utafiti eneo hilo ili lisilete madhara kwa jamii.
Kimsingi kama hili eneo halitafanyiwa ukarabati wa haraka, mawasiliano kati ya Arusha mjini au eneo lolote kutoka huku kwenda Monduli itakuwa hakuna.
Mhandisi Godfrey Jairo kutoka wakala wa barabara mkoa wa Arusha akizungumza kwa niaba ya meneja wa mkoa amesema wataalamu kutoka taasisi hiyo wamefika katika eneo hilo na kugundua utafiti wa kina unahitajika.
Ni kweli walitoa ripoti kwetu na kuna wataalamu walikuja kuangalia, na inasemekana kwamba kuna tetemeko lilipita likapasua maeneo haya. Kwa sasa baada ya mvua kubwa kunyesha, maji yamepita chini kwa chini. Ninavyoona sasa, hii barabara inatakiwa ifungwe kwa muda, kwa sababu hatuwezi kujua huko chini kama imeweza kupasua, hatuwezi kujua ile korongo lililoko chini, na hizi mvua zinavyozidi kuendelea kunyesha.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ambaye amefika kuona tatizo hilo amesema ni vema ukafanyika utafiti wa kutosha ili kupata ufumbuzi wa tatizo hilo.
Ukiangalia ule mti ulivyowekwa pale umekwenda kwa umbali mrefu sana, ni ishara ya kwamba kama hatua za haraka hazitachukuliwa kuna uwezekano pakaja kuwa na maafa. Kwa ni vizuri mwambie meneja wa TANROADS wa mkoa wafanye haraka, ikiwezekana leo leo timu ya wataalamu ije.
Hata hivyo, timu ya viongozi na wataalamu walioongozana na mkuu wa mkoa wa Arusha katika ziara ya kutembelea wilaya ya Monduli walishindwa kufika katika kijiji cha Idonyonado kwa lengo la kukagua ujenzi wa zahanati na shule kutokana na mito kufurika maji kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.